Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuzidi kutusimamia kwa upendo mkubwa sana. Waheshimiwa viongozi na wananchi mliopo, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwenu kwa mahudhurio yenu. Kwa kweli ni jambo la kupigiwa mfano. Tumeona tokea saa 12 tukiwa na moyo mmoja wa kujitolea, moyo wa uzalendo, na hivi ndio inavyotakiwa. Kwa pamoja tumeshirikiana katika upandaji wa miti. Ni jambo la kupongezwa na ni jambo la kupigiwa mfano mkubwa sana. Ndugu zanguni, wananchi wenzangu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, kama alivyoeleza wenzangu kwamba tunaelekea katika shamra shamra za kuadhimisha miaka 59 ya muungano wetu, tumeona ni vizuri kupanda miti ili kuweza kuboresha mazingira. Na ni maeneo mengi sana mazingira yetu yameharibika. Wananchi tumekuwa tunakata kata miti ovyo bila ya kupanda mti, na hatujui kwamba tunapokata miti tunakuwa tunaharibu mazingira. Na kiukweli tumeona mabadiliko ya hali ya nchi imekuwa ni kubwa sana. Zamani tulikuwa tukiona mvua zinanyesha kwa mujibu wa taratibu, lakini sasa hivi mvua zimepotea, lakini hata hivyo vyanzo vya maji navyo vimepungua. Niombe sana jamii tuendelee kupanda miti, na hivi karibuni ama tokea uzinduliwe Mwenge wa Uhuru, tumeona kwamba Mwenge wa Uhuru umebeba dhana mzima, dhana ya uhifadhi wa mazingira. Na niwaambie tu, upandaji huu wa miti uwe ni endelevu. Na nilikuwa naongea na mwenzangu hapa kumwambia kwamba kipindi hiki tunatakiwa kila halmashauri, mabaraza ya miji ndani ya wilaya zetu tuhakikishe tunapanda miti 1,500,000. Na huu ni wajibu wetu wa kila mwananchi kuhakikisha anapanda miti, lakini miti ile tunaitunza. Niwaambie tu wenzangu, kule katika wilaya yangu, miongoni mwa watu waharibifu wa mazingira mimi ni mmoja, lakini kwa pamoja tunaendelea kushirikiana kuhakikisha mazingira yetu tunayatunza kwa pamoja. Na niseme tu, miongoni mwa mikakati ambayo tumejiwekea maeneo ya Makangale, baada ya kuona kuna uharibifu mkubwa, tumezuia ukataji wa miti wa aina yoyote. Japo kwamba tunasema japo kwamba ule mti ni wako, lakini tuhakikishe unatuonyesha mti ndipo ukate miti. Na hili lisiwe tu kwa Micheweni, bali liwe kwa maeneo yote. Wananchi wenzangu, tujitahidini kutunza mazingira ili kuweza kuiweka nchi yetu katika hali ya usalama kabisa, lakini katika hali yenye rutuba. Wananchi wenzangu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, niseme tu upandaji wetu huu wa miti umekuwa ni upandaji mkubwa wenye faida kubwa, na tuone kwamba hichi kitendo ambacho tumekifanya leo hapa ni kitendo kikubwa, kitendo kilichochukua nguvu za watu wengi, lakini ni kitendo ambacho kina thamani kwetu. Kwa hiyo thamani hii, nguvu hizi tuzitunzeni kwa pamoja. Haitokuwa busara kuona kwamba kuna uharibifu ambao unafanyika katika maeneo haya. Hatutopenda kuona mwananchi ama mchungaji anaingiza wanyama wake katika maeneo haya. Niwaambie tu, katika jambo ambalo tunalifanya mkoa wa Kaskazini Pemba ni kutokuwa na muhali, na hatutomuonea muhali mtu yoyote ambaye atatuharibia mazingira. Niseme tu, kila mmoja miongoni mwetu katumia nguvu yake kuweza kupanda miti, lakini pia mti ule tokea ulipooteshwa mpaka kufikia tumeona ni muda gani na thamani gani. Kwa hiyo thamani ile tuitunze kwa pamoja, na kila mmoja tuhakikishe awe ni mlinzi kwa mwenzake. Miaka 59 Muungano oye! Oye! Niendelee kusema katika maeneo yetu haya ni marufuku kuingiza wanyama wa aina yoyote. Nirudie tena katika maeneo haya kwa sababu tayari tumeona Hii hapa tupo sasa hivi tumeona kuna ng'ombe wapo. Kwa hiyo wale wachungaji, waheshimiwa masheha wa shehia hizi zilizopo hapa, ni waombe kwa nafasi zenu muendelee kuielimisha jamii kwamba maeneo haya bali ya mabango yaliyowekwa, basi mabango yale yaweze kufanywa kazi. Kila mmoja aweze kusimamia wajibu wake, lakini pia tuweze kuielimisha jamii kwa sababu jamii yetu uelewa ni mdogo sana. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi niseme tu tuendeleeni kushikamana.